Ule muziki ulikuwa umekadiriwa dakika 4 tu zisizidi.
Amen.
Asante, asante.
Amen.
Naomba tukae na tu. Injili ya Luka sura ya 17 mstari wa 5 mpaka mstari ule wa 10 mpaka ule wa 10. Maandiko matakatifu katika kitabu kile cha Injili ya Luka mtakatifu sura ya 17 mstari ule wa 5 mpaka wa 10. Tuna kichwa kinachosema imani inayoweza kung'oa milima au majaribu ya maisha yako. Imani inayoweza kung'oa milima ya majaribu katika maisha yako. Nitasoma maandiko haya ili tuweze kuona ni imani gani inayoweza kung'oa milima ya majaribu katika maisha yako. Biblia inasema katika kitabu cha Injili ya Luka 17 mstari wa 5, Biblia inasema kwamba mitume wakamwambia Bwana, tuongeze imani. Bwana akasema, kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mngeliwaambia mkuyu huu, ng'oka ukapandwe baharini, nao ungewatii. Wala lakini ni nani kwenu mwenye mtumwa alimaye au achungaye ng'ombe, atakayemwambia mara arudipo kutoka shambani, njoo upesi uketi ule chakula? Je, hata mwambia nifanyie tayari chakula nile, nifunge, unitumikie, hata niishe kula na kunywa, ndipo nawe utakapokula na kunywa? Je, atampa asante yule mtumwa kwa sababu amefanya aliyoagizwa? Vivyo hivyo nanyi mtakapokwisha kuyafanya yote mlioagizwa, semeni, sisi tu watumwa wasio na faida, tumefanya tu yatupasayo kufanya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutasikia maneno yanayohusu imani. Mtu mmoja aliwahi kusema, mimi ninayo imani, wewe unayo matendo. Sasa nionyeshe imani ulionayo. Wakati mimi nina imani, wakati mimi nina matendo na wewe una imani, nionyeshe imani yako. Lakini hakujua kwamba imani lazima iwe na matendo. Imani pasipo matendo, hiyo imani imekufa. Biblia inatuambia. Leo tutazungumza habari ya imani inayoweza kung'oa milima ya majaribu katika maisha yako au katika maisha yetu. Wanafunzi wa Yesu wakamwambia Bwana Yesu, wakasema, Bwana, tuongezee imani. Unajua, inawezekana walijishauri, walijitafakari, wakaona inawezekana hawana imani ya kutosha. Inawezekana waliona imani zao zimepungua. Inawezekana waliona imani zao zimetindika. Inawezekana waliona imani zao zimekuwa haba. Inawezekana walikuwa hawaamini chochote juu ya uweza na matendo makuu ya Mungu. Inawezekana walikuwa hawaamini kwamba Yesu anaweza kufanya jambo lolote ambalo haliwezekani. Inawezekana walikuwa hawaamini chochote kinachoweza kutokea katikati ya maisha yao. Wakasema, Bwana, tuongezee imani. Wametafakari nini mpaka wanajiuliza Bwana tuongezee imani? Wamejiuliza maswali gani mpaka wakasema Bwana tuongezee imani? Inawezekana kuna maswali walijiuliza, wakasema hatuwezi kuelewa, hatuwezi kufanikiwa mambo haya mpaka tuwe na imani ya kutosha, tumwambie Bwana tuongezee. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo nataka utambue kwa nini imani inaweza kung'oa milima. Yesu akawaambia, kama mngelikuwa na imani ndogo tu kama punje ya haradali, inawezekana mngeuambia mkuyu, mkuyu ni aina ya mti, kwamba ung'oke ukapandwe baharini, na ule mkuyu ungekubali kutii, ungeng'oka, ungeenda kupandwa baharini, kwa sababu unayo imani kidogo tu Kama punje ya mwaladai. Punje ya mwaladai ni ndogo kuliko mbegu ya mchicha. Ile ni punje ndogo sana ambayo hata huwezi kuishika ikaonekana kwenye mkono wako. Lakini anakuambia hiyo imani kidogo tu unaweza kuambia mkuyu, anakuamuru sasa ng'oka, nenda katue baharini. Mkuyu hauna mashaka yote, utainuka, utauona huo unaelea, unaenda mpaka unatumbukia baharini. Na akatoa mfano mmoja. Mfano ule utoa ni wa mkulima, kwamba mkulima mmoja ni mkulima gani ambaye anakaa na mtumwa wake, halafu yule mtumwa sasa anamwambia yule mtumwa, nenda kutoka shambani njoo, halafu kaa, acha nikuhudumie chakula. Nikishakuhudumia chakula, ukishakula upumzike. Bali badala ya kufanya hivyo, bosi anasema kwa mtumwa wake au mfanyakazi wake, hebu kama umesharudi toka shambani, kaa hapo, tengeneza chakula, nihudumie mimi nile nishibe, halafu na wewe ndipo ule. Biblia inamaanisha nini mfano huu? Inamaanisha kwamba lazima imani ichukue hatua ya matendo. Lazima imani iwe na hatua ya matendo. Pia alikuwa anamaanisha kwamba, inamaanisha kwamba mtumwa sio mkuu kuliko bosi wake. Lazima yeye anahitaji msaada wakati wote, anahitaji maelekezo wakati wote, anahitaji kusaidiwa. Nimewahi kuona watu wanaokaa na watoto wa kazi nyumbani, mabinti wa kazi. Hakuna bosi anayekuja anamwambia, wewe binti wa kazi, kaa kwanza ule, ukimaliza ndipo mimi nikae mezani nile. Lazima bosi akae kwanza yeye, akishakula ndipo binti naye wa kazi asogee ale. Meza. Sasa binti akosee, atangulie kunawa maji kabla ya bosi, utaona. Au chakula cha self service, aanze kujifanyia service yeye kabla ya bosi. Anasema ni jambo ambalo haliwezekani. Lazima aonekane kama mfanyakazi na afanye kile ambacho anapaswa kukifanya kwa uaminifu. Sasa ninapozungumza kwa habari ya imani, Yesu anamaanisha wale wanafunzi walikuwa hawana hata chembe ya imani, hawakuwa nayo. Hawakuwa nayo imani. Hawakuwa na imani yoyote. Walitaka waongezewe wakati tunaomba tujaze imani. Tunahitaji imani. Sisi hatuna imani, sio tuongezee. Mtu anayeongezewa maana anacho hata kidogo. Sasa wao, mtu asiye nacho, kwa mfano unamwomba mtu pesa, unaomba Mungu pesa akupe, rafiki yako akupe pesa shilingi 5,000, halafu wewe unasema niongezee 5,000 hapo, wakati mfukoni hauna 5,000. Manake hilo ombi lako linamaanisha kwamba unacho cha kuanzia. Inawezekana asikupe pesa kwa sababu anajua anacho hata hicho kidogo. Lakini ungesema mimi sina hata shilingi, ningeomba ndugu yangu shilingi 5,000, atakupa hata shilingi 3,000 wakati mwingine. Lakini nikimwambia muongezee, maana yake mtu inawezekana na 4,000 au 3,500 anataka aongezewe au inazo zaidi. Sasa wanafunzi wa Yesu hawakuwa na imani kabisa, hata ile chembe ya haradali ya haradali, hata kale kambegu kamoja kachembe haradali walikuwa hawana. Yesu akasema kama mngekuwa na imani walau hata chembe ya mradai tu, kama punje ya haradali tu, mngeweza kuwafanya mambo makubwa. Leo nataka niongee na wewe ambaye ni Mkristo, ni mtu unayempenda Mungu. Nataka nikwambie, inawezekana hata wewe una imani ambayo inahitaji kujazwa upya. Inawezekana una imani ambayo sio ya kuongezewa, unahitaji kujazwa upya. Inawezekana kuna mambo ambayo huyaamini kabisa. Kwa mfano, mwaka huu wa 2020, inawezekana kuna mambo ambayo inawezekana kabisa kwamba mambo hayo yanakutatanisha kwenye maisha yako na huamini kama utamaliza mwaka 2020 salama. Kuna mambo unakutana nayo mazito, kuna magumu unakutana nayo mazito. Inawezekana huamini kama utamaliza mwaka 2020. Inawezekana huamini kama utavuka mwaka huu salama.
Inawezekana huamini kama ni kweli ule mtaji uliokuwa unamuomba Mungu utaupata. Inawezekana huamini kama ile kazi uliokuwa unaomba kama utapata. Inawezekana hujui kama ile kampuni uliokuwa unataka kufungua utaweza kufungua. Inawezekana huamini kama vile mipango uliokuwa unaipanga kwamba mwaka huu utaoa kwamba itafanikiwa. Inawezekana hujui kwamba mipango ambayo ulikuwa unataka kupanga mwaka huu kwamba uweze kuolewa. Inawezekana unafikiri sasa mipango ile imeshindikana. Imani yako inawezekana imekaa mahali pagumu, kwa hiyo huwezi kuamini kwamba sasa ile mipango itafanikiwa tena. Inawezekana umefika mahali umekuwa na mashaka. Ndio maana leo nakuambia iko imani inayoweza kuhamisha milima. Kuhamisha milima maana wakati mwingine milima ingine ni ya hofu ambayo ipo kwenye maisha ya mtu. Inawezekana kuna mipango ulikuwa unaipanga kwamba unataka kufanikiwa juu ya jambo fulani, unataka kufungua biashara yako, unataka kujenga nyumba, unataka kununua uwanja, unataka kuenda shule, unataka kusomesha watoto, unataka kufanya mambo makubwa sana kwenye maisha yako, lakini inawezekana hiyo hofu imeshaingia. Sasa umekuwa mlima ambao huwezi tena kuvuka. Unaona mambo hayo yatakwendaje? Sikiliza nikuambie siku ya leo, iko imani inayoweza kuhamisha milima. Imani inayoweza kuhamisha milima ni imani ambayo imeweza kutumia jina pekee la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Jina la Yesu lina nguvu, lina mamlaka, lina uwezo, lina neema, lina kibali cha kuweza kufanya kila jambo unalotaka kufanya. Nataka nikwambie, inawezekana unaangalia siku zilizobaki, kwa sababu inawezekana siku unazoziona zimebaki kwamba sasa utafanikiwa lini? Haya mambo sasa mpaka mwaka 2020, sasa 2021. Inawezekana unaona mambo ya muda umeenda. Niliomba mambo ya tangu mwaka jana mwezi wa kwanza, inawezekana imefika mpaka mwaka 2020 na mwaka 2020, lakini bado hujafanikiwa, hujaona matokeo, hujaona upenyo. Sasa unasema ni mambo yatakuwaje? Umefika mahali unasema nataka Mungu aniongezee imani, sijui nifanyeje. Wengine wanasema nimefunga na kuomba, nilifunga na kuomba lakini wapi? Nilifunga na kuomba lakini sikupata majibu. Sikiliza, ulipofunga na kuomba sio kwamba kupata majibu. Ulipofunga na kuomba ulipata majibu, ila hukuyaona yale majibu yamekuja kwa namna gani. Watu wengi wanafikiria ukifunga na kuomba hapati majibu. Huwezi kufunga na kuomba usipate majibu. Majibu lazima uyapate, ila yanakuja kwa maono pengine. Inawezekana yanakuja kwa maono kama mchungaji alikuwa anazungumzia habari ya maono. Inawezekana imekuja kwa maono ila hujaelewa, hujajua jinsi ya kuyatafsiri. Hujaelewa kuna maelekezo ulipewa wakati umefunga na kuomba, lakini hujaelewa maelekezo yale yanamaanisha nini. Kuna mipango ilikuja katika ndoto, halafu wewe ukufuata maelekezo kwamba inataka nini. Kwa hiyo ukaendelea kufunga na kuomba. Watu wengine wamejibiwa maombi lakini wanaendelea kufunga na kuomba, wanaendelea kufunga na kuomba, wanaendelea kufunga na kuomba, wakati majibu wameshayapata. Sikiliza nikwambie, iko imani inayoweza kuhamisha milima ya majaribu. Kuna milima ya majaribu kwenye maisha yako, na mlima mojawapo mkubwa wa majaribu ni hofu. Ni hofu. Watu wa Mungu wengi wana hofu. Nakwambia wanaishi kwenye hofu, wanaishi kwa hofu ya wachawi, wanaishi kwa hofu ya kulogwa, wanaishi kwa hofu ya kufa, wanaishi kwa hofu ya kuugua, wanaishi kwa hofu kila wakati. Huo ni mlima mwingine wa kwanza kwenye maisha ya mtu. Halafu hofu nyingine au jaribu lingine ambalo linaishi kwenye maisha ya watu ni mlima mwingine unaitwa kukosa imani. Kukosa imani manake wakati unaomba unafikiria hivi, nikipata mtaji milioni 20 watu watanifikiriaje? Watu watanitazamaje? Wengine watanionea kijicho, wengine wataniloga, wengine wataamua kuniua. Yaani unaanza kutanguliza mashaka wakati wewe unataka pesa, unataka mtaji, unataka kujenga nyumba. Nikijenga nyumba nzuri, matatizo. Unaanza kutanguliza mashaka na hofu. Wewe unaomba Mungu jenge nyumba, jenga nyumba. Ukipata pesa jenga nyumba. Tatizo kubwa lingine ambalo wapendwa hawajibiwi maombi ni hili. Ni kwa sababu wapendwa wakipata mahitaji waliokuwa wanataka wanabadilisha matumizi.
Kwa mfano, alikuwa anaomba pesa kwa ajili ya kujengea nyumba au kununua kiwanja. Akishapata, baada ya kununua kiwanja, pesa zile anaweka mradi, afungua mtaji wa biashara. Alikuwa amejenga, ametaka mtaji kwa ajili ya kufungua biashara, amemwomba Mungu, Mungu amempa. Yeye anaenda kununua kiwanja. Inawezekana pia mwingine alikuwa ananunua, anataka hela za kujengea kanisa, lakini atoe sadaka nzuri kujengea kanisa, lakini baada ya kupata sadaka zile, yeye anaenda kuanzisha mradi wa biashara. Wakati ulikuwa unataka kumtolea Mungu sadaka fungu la 10, alafu zingine ufanyie mambo yako, unaenda kufanya biashara. Utaenda na biashara, maanaye mambo yanakwama, yakishakwama unaona sasa mambo yatakuwaje. Ndio maana Mungu huwa anaangalia, anakujibu. Nataka nikwambie kuna ombi ambalo Mungu hakujibu. Hata kama kuna maombi mengine umeomba vibaya, anakuambia hapana, maana yake ndio unalojibu. Kuna maombi Mungu anakuambia subiri. Kuna maombi Mungu anakuambia ndio. Kuna majibu matatu maombi katika maombi tunayoomba kwa Mungu. Jibu la kwanza inakuwa ndio. Unaweza kupata jibu lingine tu hapana, lakini unaweza kupata jibu lingine sema subiri. Kwa hiyo unaweza kusubiri. Kwa hiyo inawezekana ulikuwa unatakiwa upate mtaji huo mwaka jana. Sasa Mungu anakupa mwaka huu. Inawezekana uliomba ombi lako kwamba ufanikiwe mwaka huu, Mungu atakufanikisha mwaka 2021. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo ambayo ungeipata mtaji huo mwaka huu kuyaingiliana usingefanyia mambo uliyokuwa unataka ufanyie. Kwa hiyo Mungu anakuvusha, anakupeleka mpaka mwaka 2020 ili akufanikishe, 2021 ili akufanikishe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inawezekana ulikuwa unataka kununua gari mwaka huu, Mungu akakujibu kwamba utapata gari, lakini subiri, anakupa mwaka 2021 ili kusudi ununue gari yako utembelee kwa usalama. Lakini inawezekana kumbe kama ungelipata mwaka huu hiyo gari ungeliibiwa. Kwa sababu Mungu anataka chochote anachokupa, anataka utambue kwamba yeye ndiye aliyekupa. Kuna watu wengi wanapewa na Mungu baraka, halafu wanasahau kama Mungu ndiye aliyewapa baraka, kwamba Mungu ndiye aliyewabariki, kwamba Mungu ndiye aliyewainua, kwamba Mungu ndiye aliyewatajirisha, kwamba Mungu ndiye aliyewafanikisha. Kuna mtu mmoja alikuwa ametoa mfano, akasema kuna mpendwa mmoja alikuwa kila siku anakwenda kanisani kwenye maombi, kila siku katikati ya wiki anakwenda kwenye maombi, kila wakati anaenda kwenye maombi, anaomba Mungu. Alikuwa hana hata pesa, anamwomba Mungu, Mungu ninaomba unibariki, natamani niwe na gari, natamani nitembelee na mimi gari. Kuna watu wananiona kama wananidharau, natamani na mimi nitembelee gari, natamani nitembelee gari. Kwa hiyo Mungu akamsaidia huku na huku, mipango ikakaa sawa, pesa ikapita mikononi mwake, akanunua gari. Aliponunua kagari kake, kale kagari kazuri sana, kanatembea, aweka mziki wake mkubwa, kufunga vitu vingi vya kisasa kwenye gari yake. Lakini siku za Jumapili kale kagari kanaenda kupaki kwenye baa, kwenye baa pale. Yeye anakunywa soda. Alikuwa anakunywa soda, wenzake wakawa wanashangaa, bosi, unakuja na gari kabisa unakunywa soda. Akakutana na walimu kule. Wakamwambia, wewe kunywa bia bwana. Wewe mjanja kabisa bwana, unakuja na gari hapo unakunywa soda kila siku nakuona hapo unakuja unapaki gari unakunywa soda. Wakati wenzake wapo kanisani. Na ile kanisa lilikuwa halina gari hata moja, hakuna anayekwenda na gari pale kanisani. Kwa hiyo yule mpendwa alipaswa kuwa anaenda na gari pale kanisani kwa sababu yeye amemwomba Mungu na Mungu amemtokea, anatakiwa kapaki gari moja tu pale kanisani
Amen.
ya kwake. Lakini anaenda kupaki kwenye baa, anaagiza vitu vya kuagiza, anakula pale, anakunywa na bia, anakunywa na soda. Sasa alipopata walimu akasema, usikiliza, sisi tutakusaidia wewe unakunywa. Wakamtafutia bia laini, waleta bia laini ambazo zenyewe huwa hazileweshi. Wale wanaouza na wanaokunywa wanafahamu kuna bia ambazo zileweshi haraka. Kwa hiyo akamtafutia hizo bia, akamwambia wewe hizi bia wewe tumia hizi bwana, changanya na soda. Akachanganya na soda, akanywa siku ya kwanza, maana katoka pale anachanganya kidogo na kizungu katika maneno aliyokwenda nayo ya Kiswahili, anachanganya na kizungu kidogo, akajua kumbe hii ni nzuri. Baadaye akaendelea akaanza kunywa bia zenyewe kamili.
Kamili hazifanyi vizuri, hazimleweshi sawa sawa. Kiingereza alikuwa anachanganya na Kiswahili, anataka aongee Kiingereza peke yake. Kwa hiyo alichokifanya, akaanza kutafuta vinywaji vikali. Akaanza kunywa vinywaji vikali. Pendwa huyo ambaye alikuwa mlokole anakwenda kanisani kila siku kwenye maombi. Huu mfano ni wa kweli. Akaanza kunywa bia. Alipokuwa anakunywa bia, alipotoka siku hiyo anaendesha gari, kwa bahati mbaya akakutana na gari. Sasa akafikiri kwamba ile gari kumbe ilikuwa inataka kali, akafikiri kwamba inataka kumgonga. Akakata upande mwingine, akaingia kwenye mtaro. Alipoingia kwenye mtaro, gari ikaumia sana, yeye hakuumia. Sasa ndio amekaa pale, pombe zimemtoka saa hiyo hiyo, akaanza kutafuta uwezekano wa kutoka pale, haiwezekani. Kesho yake anarudi nyumbani, akaomba msaada, wakamsaidia ile gari. Ile gari ikawa imeumia vibaya kiasi kwamba alikuwa amepita kwenye jiwe, imeharibika. Akakumbuka, niliwahi kumwomba Mungu. Akasikia Mungu anasema, wewe kazi gari niliyokupa ndio unafanyia mambo haya haya. Akasema sijui sasa nifanyeje. Ikabidi aende kanisani. Kwenda kanisani, anamwambia mchungaji. Sasa anafika kanisani, kwenye ile kanisa ambalo lilikuwepo, anakuta ile kanisa pale halipo sasa. Halipo. Kanisa limeshahama, limehamia mahali pengine. Akakutana na mshirika mmoja, akamwambia, ndugu mpendwa, sasa hizi mko hapa? Akasema, bwana, sisi sasa hivi tumeshahamia, tupo mahali fulani. Akasema, sasa sisi tunafanyaje? Kwa nataka kumuona mchungaji. Sema mchungaji yule alishaenda mbinguni siku nyingi, alishafariki. He? Aliyopo akasema yupo mchungaji fulani. Akamwambia basi sawa, ninaenda nimtafute nimuone. Mchungaji yule alipomuona akasema, mimi nafikiri habari zako ninazo siku nyingi sana, siwezi kusaidia, endelea na taratibu zake. Baadaye akamhurumia yule mchungaji, akamwombea, akarudi pale. Sasa pale akaanza kutafuta, kila siku anaomba kazi, Mungu ampe kazi, Mungu ampe kazi, Mungu ampe kazi, Mungu ampe kazi. Sasa Mungu akamwambia, ulipewa mgao alafu umeutumia vibaya. Kwa hiyo watu wa Mungu, ninaamini kwamba hata sisi hatujawa na imani ya kweli. Tukiwa na imani ya kweli, nakwambia kila jambo ambalo unataka Mungu akutendee atakutendea. Alafu akikutendea, weka ushirika na Mungu, tengeneza ushirika na Mungu, tengeneza ukaribu na Mungu. Mungu akikupa gari, tengeneza ushirika naye. Mungu akikupa nyumba, tengeneza ushirika naye. Yaani akikupa gari tu tayari unajitenga na Mungu. Gari. Yeye akikupa nyumba ghorofa, unafanyaje? Sasa nataka nikwambie, imani inayohamisha milima inataka kujikana, inataka maamuzi magumu. Kuna wakati ambapo hata familia yako haitaki, katika maisha yako haitaki uokoke, haitaki usimame na Mungu, haitaki umfuate Mungu, haitaki wewe uonekane umeokoka, kwa sababu pengine katika familia yenu kuna ndugu ambao wanatumia nguvu za giza, wanatumia mambo ya ushirikina, wanafunga familia za watu, wanafunga hata familia zao. Kwa hiyo wewe umefanya maamuzi peke yako. Imani inayohamisha milima, sikiliza, nataka ikwambie unatakiwa kuwa serious. Hata kama umesimama peke yako, sema mimi nitasimama mpaka mwisho. Hata kama umekunyima mgao wa mali za urithi, lakini wewe sema mimi nitasimama na Mungu. Nataka nikwambie zile mali za urithi, wewe utafanikiwa sana baadaye. Wale wale ndugu zako wataanza kukuuzia wewe. Wewe ulikosa maeneo, lakini baadaye wanaanza kukuuzia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Imetokea hiyo. Wale ndugu waligawana, wewe wakakunyima, lakini wanaanza kukuuzia. Wanakuambia bwana, sisi tuna eneo lote, njoo tukuuzie. Wanaanza kuuza uzao wao wa kwanza, kama vile alivyofanya Esau. Alivyofanya Esau. Nataka nikwambie, inawezekana imani yako inapita kwenye wakati mgumu sana kwa sasa hivi. Inawezekana inapita kwenye kipimo. Hata nchi yetu sasa hivi, katika uchumi wa nchi yetu sasa hivi, kuna wakati ambapo watu wanapita kwenye wakati mgumu.
Na uchumi wa nchi yetu unapita katika kipimo kigumu sana. Sasa inawezekana pia watu wanafikiria sasa tutaishije? Lakini nataka nikwambie, tulio na Yesu tuna matumaini. Sema amen.
Amen.
Sisi kuna tumaini. Sisi hatuwezi kulia kama wengine wanavyolia. Sisi hatuwezi kulalamika kama wengine wanavyolalamika. Kama wasiomwamini Mungu wanavyolalamika kwamba uchumi sasa ni mgumu, kwamba uchumi sasa yaani sasa hivi tutakuwa Tanzania itakuwa maskini, Tanzania watu hawana pesa, Tanzania iko hivi, Tanzania hivyo hivi. Na watumishi wa Mungu wanalalamika, na wateule wanalalamika. Mpaka Mungu anajiona hivi sina watu wenye imani wanaoweza kubadili hayo magumu kuwa rahisi. Sikiliza nikwambie, Mungu wetu ni Mungu anayeweza kubadili mambo mabaya kuwa mema. Mungu anaweza kubadili mambo magumu kuwa rahisi. Mungu anaweza kubadili ukame kuwa nchi yenye baraka na neema. Kama uamini, usome maandiko matakatifu. Wakati wana wa Israeli wanapita, wanaenda katika bahari, wanaenda katika nchi ya ahadi walikokuwa wameambiwa na Mungu waende, walikuwa katikati ya jangwa. Jangwa ambapo kulikuwa na njaa, hakuna chakula, hakuna mashamba, hakuna miti, hakuna visima vya maji, hakuna mito, hakuna chochote, hapakuwa na kitu chochote. Na hilo eneo lilikuwa ni eneo kubwa, hilo jangwa. Hawakutakiwa kutembea siku moja, walikuwa wanatakiwa kutembea siku kadhaa kwenye jangwa. Lakini Biblia inasema walikula, walikunywa. Mungu alifanya njia kwenye jangwa. Mungu alileta maji kwenye jangwa. Mungu alileta chakula kwenye jangwa. Unajua watu wanategemea tu kwamba chakula, ili apate chakula anatakiwa alime shamba avune. Kuna wakati ambapo Mungu anaweza kufanya kama wana wa Israeli walivyofanya. Imani ya kwangu mimi haiko hivyo. Imani ya kwangu mimi, nataka nikwambie imani yangu ilivyo. Nikimwomba Mungu sasa hivi Mungu anipe pesa, naweza nikaamuru mtu yoyote Mungu amguse atoe pesa. Halafu pesa itaingia kwenye simu. Mara kadhaa niwahi kumwambia mke wangu yuko pale. Niwahi kumwambia mke wangu nataka nimuombe Mungu sasa nipate pesa. Sina pesa, nataka niombe Mungu. Nikiomba tu baadaye atashangaa imethibitishwa. Sasa anasema wewe ulishapanga naye, ulishamwambia yule mtu. Zimetokea. Nimeomba, si Mungu amefanya. Siku moja nilikuwa sina pesa. Nimeamka sina hata fedha mfukoni. Nikamwomba Mungu nikiwa nimeokoka. Nikamwomba Mungu, nilipomwomba Mungu nikawa natembea njia moja. Roho Mtakatifu akaniambia tembea, nilikuwa naelekea karibu na kituo cha polisi mahali fulani. Naenda karibu na kituo cha polisi. Nikakuta wenzangu mmoja amepita na kanyaga shilingi 10,000, mimi nikakuta ile 10,000 yake. Kaweka mfukoni. Watu wanafikiri kwamba sisi tuokote ile ya mapepo. Nani kakwambia mapepo? Sio kila pesa ya mapepo. Walokole mnatakiwa wafunguke, mfunguke watu wa Mungu. Sio kila pesa ya mapepo. Wewe Mungu anakupa pesa mbele yako anakuambia hii ya mapepo hiyo. Ndio maana ukiomba Mungu unataka milioni 1, alafu ukakuta kumbe kuna mahali mtu anadondosha milioni 1, sema Mungu wangu si yeye. Hizi pesa za mapepo mimi naondoka. Anataka mpaka afanye kazi jasho limtoke ndipo apate zile pesa. Sio hivyo. Sio lazima iwe hivyo. Mungu ana njia nyingi za kutubariki. Mungu ana njia, hana njia moja tu. Sio lazima tu ufanye kazi ndipo Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Imani, watu na imani moja tu kwamba nikifanya kazi ndio nitapata hela. Inawezekana ukafanya kazi usipate hela. Kuna watu walianza kufanya kazi miaka mingi, leo hawajawahi kujenga, hawana nyumba, hawana gari, hawana chochote. Lakini kuna watu ambao wengine wanamtegemea Mungu, wanamtumikia Mungu tu, wanalihubiri jina la Yesu tu, lakini wamejenga magorofa. Wamejengaje? Wanapokuwa wanaendelea kwenye maombi, wanaenda kuombea watu, watu wakifunguliwa, watu wengine wanasema, tumishi, unakaa kwenye nyumba hii? Hapana. Twende nikununulie kiwanja mahali fulani, nitakujengea. Wakajengewa. Nataka niwaambie, hata pale nilipokuwa naishi pale, mimi nilikuwa nakaa kwenye chumba kimoja.
Hapo jirani nilipokuwa naishi, nilikuwa nakaa kwenye chumba kimoja. Kule lazima uishi uenende na mazingira jinsi yalivyo. Nikapanga chumba changu kimoja. Nimepanga chumba kimoja. Niishi huko wapi? Ambia niko hapa nyumbani. Nenda kachukue ufunguo mahali fulani, kaingia kwenye hivi. Yule mtu anasikia sasa hivi, nenda kachukue ufunguo. Kaenda kuchukua nyumba nani, kuchukua funguo. Kaenda kufungua nyumba pale. Nyumba.